Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Hii leo ni Agosti 20. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Bernardo wa Clairvaux, abati na mwalimu wa kanisa. Bernardo alizaliwa mwaka 1090 karibu na Dijon katika nchi ya Ufaransa. Mama yake alikuwa mcha Mungu sana, alimlea mwanaye Kikristo na kumuonesha mfano mwema na kumtolea kwa Mwenyezi Mungu. Alipokuwa na umri wa miaka 18, alifiwa na mama yake mzazi. Kwa muda wa miaka 3 alikuwa na hali ya wasiwasi rohoni mwake, mpaka alipoamua kujiunga na utawa, akaingia katika monasteri ya Cîteaux nchini Ufaransa akiwa na umri wa miaka 22. Juhudi yake pamoja na uwezo wake wa kuwavutia watu uliwafanya ndugu na marafiki zake 30 kwenda pamoja naye kujiunga na utawa, wakiwemo baba yake mzazi, mjomba wake pamoja na kaka zake wanne. Ili kujipa moyo katika wito wake, Bernardo alizoea kusema moyoni mwake, "Bernardo, Bernardo, umekuja kufanya nini hapa?" Mkuu wa monasteri ya Cîteaux wakati ule, aliyekuwa mtu maarufu katika elimu ya Biblia, alitambua vipaji vya Bernardo na kuona kwamba hataweza kutumia vipaji vyake sawasawa mpaka hapo atakapopewa madaraka ya kuwaongoza wenzake. Bidii yake katika kuishi maisha ya kitawa ilionekana wazi hata baada ya miaka 3 tu. Aliteuliwa kuongoza kundi la watawa 12 kwenda kuanzisha monasteri mpya ya Clairvaux huko nchini Ufaransa. Yeye na wenzake walitembea siku 2 mpaka katikati ya misitu, wakaamua kujenga monasteri huko Clairvaux. Bernardo alikuwa mkuu wa monasteri hii na askofu alimwekea mikono kuwa padre baada ya utume wake. Historia ya Clairvaux katika miaka yake mwanzoni ni ya ajabu sana. Bernardo aliweza kuwasisimua wenzake ili wavumilie baridi na theluji na kufuata kikamilifu nidhamu na kanuni kali za utawa wao. Kwa tabia yake ya utulivu, usafi wa moyo, uchangamfu na ujasiri, aliweza kuwavuta watu wajiunge na maisha ya kitawa katika Clairvaux. Kwa miaka 37 aliyokaa Clairvaux, alianzisha monasteri nyingine 136. Aliwatuma watawa wenzake kwenda Ujerumani, Sweden, Ireland, Uingereza, Ureno, Italia na Uswisi kuhubiri na kuanzisha monasteri huko. Kwa sababu hiyo anajulikana kama mwanzilishi mwenza wa kanuni ya maisha ya kitawa ya Wabenediktini. Tawi linalojulikana hii leo ni la Wabenediktini wa Sistesiani, ni shirika la Watrapisti. Bernardo alikuwa mlinzi shujaa wa kanisa. Askofu Anakleto alipojifanya papa katika upinzani wa papa wa Roma, Bernardo alimshurutisha kuacha upinzani wake kwa kanisa. Pia alimkaripia sana mfalme wa Ufaransa kwa makosa yake. Alipenda pia maisha ya upweke ili apate nafsi nzuri ya kusali. Anajulikana kwa jina Dhamiri ya karne yake. Mwaka 1144 Yerusalemu na Antiokia walipotishiwa kuvamiwa na Waislamu baada ya kuteka Edesa, Papa alimwamuru Bernardo kuhubiri vita vitakatifu vya kuiokoa nchi takatifu, na wakati huo huo alifundisha teolojia katika vyuo vyao. Alikuwa msomi wa teolojia na mwandishi mahiri wa vitabu vya kiroho vya thamani kubwa. Teolojia yake inaweza kufupishwa kwa maneno haya: Mungu alimuumba mwanadamu kwa upendo wake, alimkomboa kwa upendo wake, na uthibitisho wa upendo wake ni umwilisho wa neno la Mungu na mateso na kifo cha mwanaye kwa ajili ya wokovu wa watu. Aliwapita walimu wote wa kanisa katika ibada kwa heshima ya Bikira Maria. Hakuchoka kumsifu mpaka kufa kwake Mama Bikira Maria. Bernardo ndiye aliyetunga sala ya huruma inayosema, kumbuka e Bikira Maria mwenye huruma. Bernardo alifariki dunia tarehe 20 Agosti mwaka 1153 akiwa na umri wa miaka 63. Alitangazwa kuwa mtakatifu na Papa Alexander wa Tatu tarehe 18 mwezi Januari mwaka 1174. Baadaye akatajwa kuwa mwalimu wa kanisa na Papa Pio wa nane mwaka 1830. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Agosti 20, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Bernardo wa Klevo, abati na mwalimu wa kanisa. Ee Mtakatifu Bernardo wa Klevo, abate na mwalimu wa kanisa, utuombee.